When a tree is cut, it can still grow again. Tu tuseme as we stand here, why we are in this sober mood na unaona watu wengi hawako, ni kwa sababu hilo lilikuwa ni pigo kubwa kwao. They didn't expect it, lakini mimi ningetaka niwaambie with a lot of conviction that the end of one thing is usually the beginning of another bigger thing. And what shall be, shall be. Nituraiguana. What shall be, shall be. Ours is to wish, and I want to pray like he has said. Aliwaomba sisi tuwe na amani, taifa letu liendelee mbele, kwa sababu taifa ni kubwa kuliko sisi wenyewe. Kule mbele tunakoenda, tunamtakia rais kila laheri in everything that he does. Tuendelee na tusukume, na ni vizuri tuambie rais tukiwa hapa Nyeri, Your Excellency Riggy G, sasa umemuondoa katika haya mambo. Hiyo ni kumaanisha Nyeri haiko ama Nyeri itakuwa? Kwa sababu ni lazima tuulize, si tulipeana kura na kura zetu sasa zitaenda tu staili hiyo, ama sisi tutakuwa watu wa kuangalia wengine wakikula? Kwa hivyo tunamuomba rais akikaa aangalie, aanze kuwaza mbele vile atakaa na atafikiria kuhusu watu wa Nyeri. Ni kweli ama si uongo? Wangapi wanasema hivyo? As many of that opinion say aye. The ayes have it. Speaker, si nimeendeleza vizuri? Ayes wamesema Nyeri iangaliwe na jicho la upendo, si ndio? Kwa sababu yale yametendeka hayo, lakini Nyeri should not be out of the map of the government of Kenya. Ama mnaonaje nyinyi? Sisi Muthomi, ukienda mkikutana na naibu rais mwambie sisi tuko, hatuna fujo na yeye. We are okay with that.
We have come with one message. Mimi ninatoka Western Kenya. Huyu ametoka Northeastern. Njuki ametoka Eastern. Sang ametoka Rift Valley. Jeboy ametoka Rift Valley. This is the Kenya that we want. We must remain united, na ndio nilisema lazima nikuje hapa. Riggy G was my classmate. Tuliandikwa siku moja tukafanya kazi kama madios na tumekuwa marafiki for over 30 years. But whatever has happened has happened. Najua captain mwenyewe ndiye ana rearrange timu yake. Let us remain united. Kwetu tunasema ukipoteza mtoto you don't spend a lot of time mourning. Kama unakuwa na bidii unarudi tena kutafuta mwingine. Tunaelewa? You go back and try to get another baby.
Authority comes from God. Today he gives it to you. Tomorrow he takes it from you, he gives to the next person. Na sisi Kenya ngine tunaona hii si ni mlima tu. It has moved from mlima tu to mlima. Sisi tunangojea ita move huko pande yetu siku gani? But having said that, let's leave it at that for now. I'm sure it's God's plan and he has his ways of doing things. I want us to think of each other as one nation. That we're all Kenyans. Whether someone is from Coast or Turkana or Wajir where I come from, sisi wote ni wa Kenya.
Muthomi Njuki, huyu muungwana kwa hii muda ya miaka 2 amekuwa, kuna maneno tumekuwa tukituma na yeye anafikisha mahali inafaa kufikishwa na anarudisha majibu. Sasa wewe hiyo ame hand over hiyo position ame hand over kwako. Sasa wewe tutakuwa tukituma maneno ifikie kwa chairman ya IBEC, na huyo chairman mpya wa IBEC anaitwa Professor Kithure Kindiki ambaye ni voter wako. My friend, you must take lessons from Kahiga ndio uhakikishe hii kazi yetu ya county government na IBEC inaendelea kufanya kazi kwa njia mzuri, kwa sababu you have been given the national honor of being the governor of the new deputy president. So we know for sure that Kahiga is not just meant for Nyeri. This is material for bigger things for this country, which he is already doing. But I am sure and we trust God that he will continue to do much better than that.
Na kusema Kenya hii yetu inaenda mbele. They say, and I read philosophy a lot, What has happened yesterday is not retrievable. We cannot cry over spilt milk. Lakini kila wakati tugange yajayo. Tusije tukafikiria kwamba yale ambayo yamepita tuko na uwezo ya kufanya chochote. What we need to do is to live for now and work hard for this Kenya.
There are only 2 points for those people who want to do excavation on Mount Kenya. Is it called excavation or is ile kupanda mlima? Excursion, kukwea mlima. There are only 2 points in Kenya where you can access the mountain. You can either go through Naro Moru, and when you go through Naro Moru, you have to get to the peak in one day because it's very steep, and you must be very strong and somebody who is very prepared. The other point you can do excursion on Mount Kenya, Naro Moru is in Nyeri County. The other point you can do excursion on Mount Kenya is in Tharaka Nithi County. It's called Chogoria route. Hiyo unachukua siku mbili kwa sababu ni mrefu, lakini it is not very steep. In other words, if you are not aware, the people of Nyeri are immediate, intimate neighbors of Tharaka Nithi County. Ile kitu iko hapo katikati peke yake, na wale wajui ni wale wajakwea mlima, ni ile peak tu peke yake. The people of Tharaka Nithi and the people of Nyeri will remain friends because sisi viongozi wetu wawili, sisi ni marafiki, tutaendelea kuwa marafiki. Bwana Mutahi, Kenya needs you. Kenya needs you. Your people of Nyeri, you are serving them very well, but you are not cut out just for Nyeri. Like Sang is saying, and my friend Cheboi has said, you are not cut out for Nyeri. You are cut for bigger things. And continue being strategic. You never know. The gap that is in you feeling right now in Nyeri, it may not be vacant for a long time. You never know. Mungu ni mwingine, hakulangi ugali, unaweza jipata huko pale. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? My good friends, the people of Nyeri, we are blessed with the area where we reside as the people of this region. Lakini, it is important to know that we belong to the bigger Kenya and we must show leadership. Saa hii tuko hapa, Kenya mzima inaangalia sisi. Kenya mzima inataka kujua kwamba, kuona angalia kwamba kama kutakuwa na vita, whether it is cold war or physical war between the East and the West. Tusidanganyane. Kenya is watching. Coast is watching, Western is watching, Nyanza is watching, Northeastern is watching. Huyu Mehmet anakaa hapa na smile tu. He's going to see whether he's going to be an eruption. And I'm happy. Bishop, uliomba na ukasema Kenya will stand. There will be no war. There will be no chaos in Kenya. And because Kenya is watching, and it's watching the people of the East and the West, this mountain has never divided us. It is just a feature where I've told you tunaonananga siku na mchana. Let us not have a divided region because of politics. The farmer in Chogoria for majani suffers the same fate with the farmer who is here in a place called Mathira and in a place called Othaya. Same problem. Kama kuna shida ya bonus, pia iko shida ya bonus Kericho, iko shida ya bonus pande ile ingine. The coffee, it is the same. Kama tuko na shida ya kahawa, ni shida moja ambayo pia ina affect wale wengine. Let us look at the things that unite us more than those that divide us.